Kamanda wa polisi wa mkoa wa RUVUMA ACP Simon Maigwa Marwa anataja majina marehemu waliojinyonga na kusema watu kujiua kwa wivu wa mapenzi limekuwa janga linalosababisha kujiua mkoani RUVUMA.
Mwili wa Lenista Mligo ana miaka 24, Mpangwa, mkulima, mkazi wa Makinginda, alikutwa akiwa amefungwa kamba mtandio shingoni, huku miguu yote ikiwa imening'inia chini akiwa amefariki. Na tukio lingine la pili la kujinyonga, kuta mpenzi wake anaitwa Jackson Hamisi ana miaka 24, Makua, mkulima, mkazi wa Makinginda, alikutwa akiwa amejinyonga hadi kufa ndani ya chumba chake.
Mwenyekiti wa mtaa wa Kuchile Bwana Ali Kuchile anasema majirani waligundua tukio hilo majira ya asubuhi baada ya kumfuata nyumbani marehemu Jackson Hamisi ili waende kwenye shughuli.
Maelezo ya kwamba ilikuwa kwamba ni kweli huyu aliyojinyonga ni mwanaume mwenye umri wa miaka 28 ambaye ndio alipanga kwenye hii nyumba. Nasema kwamba huyu mwanaume alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mpenzi wake, na jana walikuwa kwenye kilabu cha pombe Nane Nane, kwa maana kwamba walianzana ugomvi kati ya mtu na mpenzi wake. Baada ya hapo ikaashiria kugawana makundi ya kurudi nyumbani.
Baraka Manyise aliyekuwa akinywa pombe na marehemu hao wawili anaeleza hali ilivyokuwa kabla marehemu hao hawajajiua.
Nilivyowakuta nimewakuta sio wale tena wawili, niliwakuta watu watatu. Jackson, Lenista pamoja na jamaa mwingine. Yule mwingine amekuja akiwa anatoa malalamiko kwa yule mwanamke kama wewe kwa nini unakuwa na huyu wakati wewe unajua kabisa huyu mimi nakuwa na, yani wewe kwa nini unakuwa na huyu wakati unajua kabisa na mimi bado nipo kwako wewe. Kweli walizozana pale kati ya mwanamke yule na yule mwanaume mwingine. Wamegombana gombana.